Watu watano wamejeruhiwa wakati basi la abiria kampuni ya Simba Mtoto lilofanya safari zake kati ya Dodoma na Tanga kupata ajali majira ya saa 12 alfajiri katika kijiji cha Chinangali, kata ya Bugili, wilaya ya Chamwino, baada ya kugongana na lori la mizigo. Kwa mujibu wa mmoja wa washuhuda wa tukio hilo aliyefahamika kwa jina la Michael, ambaye pia ni mwanachama wa chama cha Msalaba Mwekundu mkoani Dodoma, alikuwa akimsafirisha mdogo wake kutoka Dodoma kwenda shule Tanga. Akizungumza amesema, taarifa niliipata mapema kwa kuwa mimi pia nilikuwa nikimsafirisha mdogo wangu anayerejea shule kuendelea na masomo yake mkoani Tanga. Yeye alipandia njiani maeneo ya njia panda ya Chamwino ambapo kuna kituo cha abiria. Baada ya kupewa taarifa ya ajali, nilifika eneo la tukio haraka na kuwapigia simu wanachama wenzangu waliopo katika kata yangu ili kutoa msaada wa huduma ya kwanza kwa majeruhi. Tulikuta majeruhi watano, lakini hakukuwa na kifo. Tuliwapa taarifa uongozi wa mkoa ambao walikuja haraka wakiongozwa na mratibu wa chama cha Msalaba Mwekundu mkoani Dodoma Michael Misingo, wakiambatana na kamanda wa polisi wa mkoa. Haraka tuliwanusuru majeruhi wote na kuwakimbiza hospitali. Namshukuru Mungu, mdogo wangu amepata majeraha madogo kichwani, kuchubuka shavuni, mikononi na mgongoni, lakini kwa sasa amepelekwa hospitali kwa matibabu zaidi, amesema shuhuda huyo. Kwa taarifa zaidi endelea kutembelea taarifa.com, lakini kama hujasubscribe, subscribe ili kuweza kupata taarifa mbalimbali kupitia taarifa.com.